Unasikia bwana, mi huu mradi naufuatilia serious, yani ile ile kabisa, na kuna vitu ambavyo vinanifanya mimi niufuatilie huu mradi. Moja ya kitu hicho, mwaka 2020 ile 2021 mtandaoni humu nikakutana na watu wanafundisha habari ya cryptocurrency na blockchain kwa ujumla. Moja ya mafundisho yao akawa anaelekeza mradi wa Pi. Mimi nikaona wananichanganya tu, hii Pi ndo nini? Japo walifundisha yani kama Bitcoin nini, nikaona wananichanganya, nikaachana nao. Nimeachana nao, nikaingia nikawa mimi kichwa yangu iko busy na kubeti. Kubeti kulikuwa kunanichanganya, mimi usiku silali, nafuatilia mechi, prediction za kila aina mpaka mtandaoni na install hizi app zinazo predict mechi ili ni beti, lakini wapi? Nimepigwa mimi kwenye kubeti kuanzia hela kubwa kubwa mpaka ndogo ndogo. Sasa kipindi cha hivi karibuni kuna mtu tukakutana naye humo humo mtandaoni, tukakumbukana, bwana vipi za masiku, poa poa bwana, Pi uliishia wapi? Mpaka nishasahau Pi ni nini. Baadaye ananikumbusha bwana, nikakumbuka ndio, niambie. Akasema bwana, ile kitu saizi imesha listiwa kwenye exchange. Kwa hiyo inakuwaje bwana, coin moja saizi ni $2. Ilikuwa ndo siku ya kwanza Pi inalistiwa kama sikosei. Coin moja ni kama $2, $2 na kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una Pi zako, hata ukiuza Pi 2000 tu una zaidi ya milioni kadhaa hivi. Kweli kweli, kuangalia kweli imelistiwa. Mimi pesa anayohitaji kwa Pi anakwambia hata Pi 2000 tu. Ina maana yeye ana zaidi ya Pi 2000, ana zaidi ya Pi 4000, 5000, 6000. Unapata milioni kadhaa. Hizo milioni anazotaja kwenye kubeti sijawahi kula hata robo yake. Jamaa kanichanganya sana. Nikiangalia akasema bado bwana wana maini, lakini kwa sasa hivi rate yake imepungua. Kuangalia yule jamaa aliniumiza kweli, nika install app ya Pi nikajiunga. Rate ikawa imeshuka, lakini tayari naumia nikikumbuka muda nilopoteza bando langu kubeti. Sio bando tu, na pesa nilikuwa natumia pesa nyingi kubeti, alafu sijala. Yani unaambiwa niliumia pale pale, roho yangu ikaingia giza kubeti, nikaa sitaki tena. Nikaanza kuifuatilia Pi. Hata hii data ilivyotangazwa tu, bahati nzuri nikakutana nayo. Nikaona hapana, kwenye Pi nishafeli, lakini siachi, niko serious. Yani ndo hapo nikaanza kuwa serious na hivi vitu. Data nayo nikaingiza nayo serious na zingine ninazozifuatilia fuatilia, lakini nikajifunza kitu kwenye huu mzunguko kwamba haya mambo ya kumaini ya kutumia bando, yani tusiyapuuze, tusiyachukulie masiala, tuwe serious nayo.
Hii ni voice note number 1, ni kuwasalimia. Kisha inafuata ya pili, naanza hotuba zangu kwenye voice note ya pili. Hii ya kwanza ya kuwasalimia. Ziara yangu inaendelea. Najua Pi haijaiva, tuanze kusherekea kila uchochoro. Watu wanazikimbia noti, wanazikimbia dola, wanazikimbia shilingi, wanataka walipwe kwa Pi. Kabla kijaiva hicho kipenga, maana kitalia. Ujasiriamali niliyowatengenezea wanapai, kwamba mwanapai popote nilipo, ukasikia Dr. Kibona yuko jirani, kliniki yake iko jirani, Antipa Herbal Clinic au Antipa Natural Therapy Center. Ukimwalika mtu kwenda kupata ushauri wa kiafya, akipima kile kipimo cha ofa kilichotolewa cha kutolea ushauri ambacho ni bingwa wa kushauri mwili wa mtu, unapata shilingi 10,000. Niseme ninawahudumia bure, kwa sababu 10,000 napotelea kwenye mashine huko na wapimaji, lakini 10,000 naenda kwa aliyemwalika mtu, ni sibaki na yoyote. Kwa lugha nzuri, niko kuhudumia watu. Lengo ni tunaposubiri kipenga cha Pi, wajasiriamali wanapai wawe wana mzunguko wao mdogo mdogo wa kila. Ninatoka, nimerudi, sio natoka leo, nimerudi, nimetoka Dar es Salaam jana, nimetua Singida. Kwa kuwa Singida ilikuwa niwepo kwenye mkutano mkubwa unaofungwa Mei Mosi, nikachelewa nikiwa huko ubalozi wa Marekani. Nimemaliza vizuri na kuja huko Singida, nikalenga tu nihudumie watu wetu wanapai. Nimewahudumia jana kutwa nzima, nikaendelea na safari hadi Karatu nilikokuwa nimewaaga watu na kuja kupitia redio yao hapa. Nitapita Arusha. Nimeacha voice kwa ambasada wa Arusha anisaidie kujua kama kuna haja nitue Arusha Ili niwasaidie wachache Arusha kabla sijaendelea mbele. Nitapata habari kwenu Arusha leo, nazisubiria. Zaidi salamu nazituma mikoa mingine. Nilisikia walitamka wa Morogoro, nilisikia Sumbawanga utakuja, nilisikia huko ilikuwa Mwanza. Anyway, ni maeneo mengi. Ujumbe wangu uwe hivi. Nimeona nilichojifunza jana Singida. Sikupanga ratiba ya Singida. Singida nilipanga kwenda kuweka turubai, tenti. Tunaweka matenti wakati wa maonyesho kama tulivyokuwa kwenye ATAPE. Niliweka tenti pale Jakaya Kikwete Convention Center Dodoma. Nilitaka huku nako nifanye hivyo kwa shughuli zangu za kitabibu, lakini kupitia voice hii wa Singida wakajikusanya hao tu wakawa ni wathamani kwangu kuliko kitu kingine. Hata kama nilikanseli ziara ya Arusha ya Singida kwa kuwa nimechelewa kwa kurudi Dar es Salaam ghafla kule ubalozini, basi kukaniimpress tena kurudi Singida kwa sababu ya hao mapayonia. Nikajifunza kitu. Mapayonia wanaweza wakawa tayari Sumbawanga, wamejipanga, wameambiana angekuja kwetu tuko wangapi, ili walau akija, shida yangu na wahudumia ni bule, mashine hii inapima bule. Kwa hivyo kukiwa kokote nafuu, nikijua kule wale wapo, nikiwapima kwa 10,000 10,000, nikachukua hiyo 10,000 nikamrushia wa basi, yameisha. Yaani kwa lugha nyingine, kuna mahali kwenda ni 50,000 kurudi 50. Kwa hiyo ukiwapima watu 100,000 ya hiyo laki, ukawapima tu watu, unamlipa wa tiketi kwenda na kurudi, yameisha. Kwa hiyo unawahudumia watu bule. Nikajifunza kwamba first come first serve basis. Nitatumia kanuni hiyo kwa sasa. Baada ya hili swali nilouliza Arusha, wakinijibu wao, kwingine kuliko baki mikoa mingine, mkiwa watu tayari kwa ajili ya kuhitaji huduma hiyo, mkawepo hapo kuanzia 10 kwenda juu, walio tayari kupima kuanzia 10 kwenda juu, nawapa kipaumbele kwanza wao, naingia kwao mkoa wowote bila kujali lazima niende hivi narukia kwenu kwanza, namaliza kuwahudumia. Wenye kuchukua dawa watachukua, wengine watatumia mimea nitakayowashauri nayo wazunguka majumbani kwao, wengine niliyoiandaa tayari na waacha wanapona huko magonjwa, mimi naendelea kwingine. Kwa hivyo first come first serve basis. Kwa hivyo mapayonia kwenye maeneo yenu, uzuri mna magrupu yenu ya mikoa, tumieni hii nafasi kwamba kwa nini asije kwetu? Tuko wangapi? Wangapi wanaweza wakapima wakapima wakapima, wamefika 15, wamefika 20, basi wamefika 30. Najua kabisa kwamba hapa nitenge muda gani kule kundi lile nilitengee muda huu huu na watosha kuwahudumia wote na kutoka na kufanya nini. Muwe na siku njema. Jiandae, naanza mada kuu katika voice note number 2. Asante.